Tunaelekea Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Ritta Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini serikali itapeleka fedha kutatua changamoto zinazokabili miradi ya umwagiliaji ya Mkoga na Kitwiru iliyopo manispaa ya Iringa? Swali hilo linaenda kujibiwa na naibu waziri wa Kilimo Anthony Mavunde.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Ritta Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, miradi ya umwagiliaji ya Cherehani Mkoga yenye hekta 750 na Kitwiru yenye hekta 100 iliyopo katika manispaa ya Iringa inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo uchakavu wa miundombinu ya umwagiliaji iliyojengwa muda mrefu, kutokamilika kwa miundombinu pamoja na miundombinu kuharibiwa na mafuriko. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya umwagiliaji inaendelea kutafuta fedha kutoka kwa wadau wa maendeleo kwa ajili ya kukamilisha miradi ya umwagiliaji mbalimbali ikiwemo miradi ya Mkoga na Kitwiru.
Mheshimiwa Dr. Ritta Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali madogo mawili. Kwanza nashukuru kwa majibu ya serikali. Mheshimiwa Spika, kilimo cha uhakika ni kilimo cha umwagiliaji. Nilikuwa napenda kufahamu hatua iliyofikiwa kwa utekelezaji wa miradi ya Mgombilenga iliyopo kata ya Kitwiru na mradi wa Wauni wa kata ya Nyanzwa, kwa sababu hii miradi muda mrefu sana tumekuwa tukiifuatilia wabunge wa Iringa. Swali langu la pili, nilikuwa napenda katika wilaya ya Mufindi Kaskazini tuna skimu ya Igoma kata ya Sadani na Ikwea kata ya Ikwea. Hii miradi na yenyewe, kwa mfano ile ya Ikwea ililetewa milioni 800, lakini utekelezaji wake mpaka sasa hivi bado haujaweza kueleweka. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri basi atujibu, mkoa wetu wa Iringa ni wa kilimo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Ritta Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu miradi ya Mgambalenga na Nyanzwa iliyopo wilaya ya Kilolo, Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka 2022/2023 serikali itakwenda kuikarabati miradi hii na kuitekeleza, hivyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, kwenye swali la pili la mradi wa Ikweha, ni kweli Mheshimiwa Spika, pale tuna mradi ambao mpaka hivi sasa na DIDF, lakini Mheshimiwa Spika, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tunafahamu changamoto iliyoko pale. Hivi sasa serikali tunatafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bwawa, lakini pia mimi mwenyewe Mheshimiwa Spika nitakwenda kutembelea mradi huu ili kutatua baadhi ya changamoto zilizoko pale na kuwafanya wakulima wawe na amani na kufanya kilimo cha umwagiliaji kupitia katika eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimeita kwamba Mheshimiwa mbunge, kama serikali tunafahamu changamoto iliyoko pale na tunatafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bwawa.
Mheshimiwa Grace.